Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Salaam, yangu Paulo Makonda, Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, Waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata fursa ya kuwasilisha ripoti hii na taarifa ya ukaguzi wa miradi iliyotembelewa na timu ya wajumbe wa bodi ya mfuko wa barabara ya mkoa wa Dar es Salaam katika manispaa ya Kinondoni. Tumeanza na utangulizi kwamba kikao kilikaa kikateua kiongozi ambaye ndio mimi ninayosoma taarifa hii kama mwenyekiti wa hiyo kamati. Lakini moja, tunaanza na ujenzi wa barabara ya Mjumbe Rashidi yenye urefu wa kilomita 0.89 kwa kiwango cha lami. Wajumbe walifika kwenye eneo la barabara hii saa 5:06 ambapo walipokea taarifa za mradi kutoka kwa msimamizi wa mradi huu ambaye ni meneja wa TARURA manispaa ya Kinondoni. Taarifa iliwasilishwa ilielezwa kuwa mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 5 Disemba 2019 na unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti 2020. Hali ya utekelezaji wa mradi ni 30%. Baada ya kupokea taarifa, wajumbe walikagua pamoja na kuona changamoto ya fidia ambayo nyumba mbili za wananchi waligomea fidia, ambapo walipata maelezo kuwa maridhiano ya hatua za mwisho ambapo watapata nyumba mbadala zinazouzwa TBA eneo la Mabwepande. Yaani wananchi hawa waligoma kuhama, lakini baada ya mazungumzo marefu hatimaye wamekubali kwa sharti kwamba wao wahitaji fedha, badala yake watafutiwe nyumba mbadala, na mpango ni kuwapatia hizo nyumba za TBA. Katika ukaguzi huo pia mwenyekiti alipata fursa kuzungumza na wananchi waliopo katika eneo la mradi ili kupata maoni yao juu ya mradi. Kwa ujumla walishukuru sana serikali kwa utekelezaji wa mradi huu na hasa kuondoa kero ya maji katika eneo lao. Baada ya ukaguzi, wajumbe waliridhika na hatua ya utekelezaji iliyofikiwa na kumsisitiza mkandarasi kukamilisha ujenzi huu mapema ili wananchi wapate huduma ya barabara ya lami na kuondoa tatizo la mafuriko. Gharama za mradi ni bilioni 2.3, lakini ni barabara pamoja na mifereji mikubwa kwa ajili ya kuondoa tatizo hilo la maji. Mradi wa pili ulikuwa ni ujenzi wa barabara chuo cha ardhi Makongo Goba sehemu ya pili yenye urefu wa kilomita 4.5, ambao mradi huu unasimamiwa na TANROADS wenye gharama ya shilingi bilioni 8.4. Wajumbe waliwasili katika mradi huu saa 6:18 ambapo walipokea taarifa ya utekelezaji wa mradi kutoka kwa mhandisi msimamizi wa mradi katika ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa. Taarifa iliwasilishwa ilieleza kuwa mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 1 Novemba 2019 na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2020. Katika taarifa yake pia ilielekeza kuwa mradi upo katika hatua za awali ambapo mkandarasi ameanza kufanya kazi katika eneo ambalo halihitaji fidia lisilozidi kilomita 1.5 kati ya hizo kilomita 4.5. Hali ya utekelezaji ilifikiwa 5%. Hata hivyo bado kuna changamoto ya fedha za fidia ambapo zinasubiriwa kutoka serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama hapa za fidia ni pesa nyingi kidogo, zinafika bilioni 4 nafikiri. Katibu hajaweka vizuri, nafikiri katika kuongeza naomba ataje zile gharama za fidia ambazo zinasubiri mradi. Sasa kwa kweli ili mkandarasi aweze kuendelea, tumemuona pale kaanza ni sehemu ndogo tu hiyo kilomita 1.5 ni kwa sababu barabara inahitaji fidia, na isipolipwa fidia maana yake ujenzi hautakamilika kwa wakati. Mradi wa tatu ulikuwa ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Ununio Mbweni Mpiji sehemu ya pili yenye urefu wa kilomita 1.
Kwa kiwango cha lami. Ni mradi ambao unasimamiwa na TANROADS. Gharama yake ni bilioni 1.5. Wajumbe waliowasili eneo la mradi saa 7:02 ambapo walipokea taarifa ya utekelezaji wa mradi kutoka kwa mhandisi msimamizi wa mradi katika ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa. Taarifa iliwasilishwa ilieleza kuwa mradi huu ulianza kutekelezwa Disemba 2, 2019 na unatarajiwa kukamilika mwezi Mei 2020. Katika taarifa yake pia ilielekeza kuwa mradi upo hatua za awali ambapo mkandarasi ameanza kufanya kazi ya kusafisha eneo na kuondoa udongo wa juu. Hali ya utekelezaji iliyofikiwa ni 8%. Hata hivyo, kulikuwa na changamoto ya kuhamisha mabomba ya maji safi ambayo kimsingi yalikuwa katika eneo la ujenzi wa barabara. Mkandarasi alithibitishia wajumbe kuwa atakamilisha mradi huu kwa muda uliopangwa, yaani Mei 2020. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo kubwa sana ambalo kimsingi kikao chako kiondoke na utatuzi wa tatizo kwamba miradi yetu mingi inakwama kuanza kwa sababu watu wa DAWASCO wamepitisha mabomba yao katika eneo la mradi, na wakati mwingine watu wa TANESCO wanapitisha nyaya zao katika eneo la mradi na linasababisha usumbufu. Miradi mingi ya mkoa wa Dar es Salaam na hasa Kinondoni yote imepambana na changamoto hii. Sasa kwa sababu hao wote tunao hapa, kwa kweli mwenyekiti, nikuombe sana swala hili tulifanyie kazi ili kuondoa ucheleweshaji wa miradi. Mradi wa nne ulikuwa mradi wa barabara Shekilango kilomita 3.8 pamoja na barabara ya Kachube kilomita 0.95 pamoja na Mori kilomita 0.93, TRA kilomita 0.65. Huu ni mradi wa DMDP. Gharama ya mradi ni bilioni 26.5. Wajumbe waliowasili saa 8:29 ambapo walipokea taarifa ya mradi kutoka kwa msimamizi wa mradi huu ambaye ni mhandisi mshauri Gauf na TARURA Manispaa ya Kinondoni. Taarifa iliwasilishwa ilieleza kuwa mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 17 Juni 2019 na unatarajiwa kukamilika mwezi Desemba 2020. Hali ya utekelezaji wa mradi ni 40%. Baada ya kupokea taarifa, wajumbe walikagua pamoja na kuona changamoto zilizopo ikiwa ni pamoja na kuhamisha miundombinu ya umeme, maji na mawasiliano. Kufuatia changamoto hiyo, wajumbe waliazimia kuzungumzia kwa kina katika kikao hiki, kwani jambo limeonyesha kuwa kikwazo katika maeneo ya miradi yote isipokuwa mradi wa barabara ya Mjumbe Rashidi ambayo taarifa zimeonyesha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliagiza miundombinu ya maji na umeme ihamishwe kwa gharama za taasisi husika, yaani DAWASA na TANESCO. Katika ukaguzi huo pia mwenyekiti alizungumza na wananchi waliopo katika eneo la mradi ili kupata maoni yao juu ya mradi huu. Kwa ujumla wao walifurahia kwa kuwa barabara ya kisasa na kusisitiza kuwepo kwa maeneo ya maegesho ya magari, kwani eneo kubwa la barabara hii ina shughuli za kibiashara. Baada ya ukaguzi, wajumbe waliridhika na hatua ya utekelezaji iliyofikiwa na kumsisitiza mkandarasi kukamilisha ujenzi huu mapema kabla ya Oktoba. Lakini katika barabara hii ya DMDP mkandarasi anafanya kazi vizuri sana, lakini alikuwa na changamoto ya kwamba changamoto ya pesa, kwamba tunatakiwa tumlipe na yeye kwa kweli analipwa na serikali kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli mkandarasi ameonyesha anafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, pamoja na hali za mvua za mwaka huu, lakini amefanya kazi kwa 40%, inaenda sambamba na muda aliopangiwa. Ana uwezekano mkubwa wa kumaliza kazi, ila malipo ndio tatizo. Na kwa kweli kama tutamlipa kwa wakati, bila shaka atafanya kazi yake na atamaliza kwa wakati. Na sisi ambao tunatoka katika chama tawala, wateja wetu ni wananchi na mabosi wetu ni wapiga kura, tunatamani sana ili jambo liende haraka haraka, ili tukifika wakati ule, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi waone kweli serikali yetu imefanya kazi kwa ajili ya maslahi ya wananchi wake. Mradi wa tano ambao ni wa mwisho kutembelea,
Kampuni gani unasema? Hii kampuni gani?
kampuni
Iliyofika 40%.
Tulitembelea ujenzi wa Mto Ng'ombe kilomita 9.12, ni mradi wa DMDP ambao gharama zake za mradi ni bilioni 32.5. Wajumbe waliwasili saa 9:30 ambapo walipokea taarifa za mradi kutoka kwa msimamizi wa mradi huu ambaye ni mhandisi mshauri ni Gulf na TARURA Manispaa Kinondoni. Taarifa iliyowasilishwa ilieleza kuwa mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 17 Juni 2019 na unatarajia kukamilika mwezi Desemba 2020. Hali ya utekelezaji ni 8%. Baada ya kupokea taarifa, wajumbe walikagua pamoja na kuona changamoto zilizopo ikiwa ni pamoja na kuhamisha miundombinu ya umeme hasa katika eneo la Mtogole pale darajani ambapo mkandarasi alitaka kuanza ujenzi wa daraja lakini alishindwa kutokana na waya wa umeme mkubwa ambao ni hatari kwa wakazi walioko pembezoni mwa mto pamoja na wajenzi wa daraja. Katika uhamishaji kumekuwa na kutopata suluhu mapema. Kwa maelezo ya mkandarasi TANESCO wanadai wahusika ni mteja wao ambaye ni Wizara ya Mawasiliano. Wajumbe waliagiza kuwepo na kikao cha pamoja kati ya TANESCO, TARURA na Wizara ya Mawasiliano kupata mwafaka wa haraka. Baada ya ukaguzi, wajumbe hawakuridhika na hatua ya utekelezaji iliyofikiwa ukilinganisha na muda wa ziada wa zaidi ya 40%. Hata hivyo, wajumbe walisisitiza mkandarasi kukamilisha ujenzi kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa pana tatizo. Tulienda kuonana na wale wakandarasi wale wanaitwa Chiko. Ni kwa kweli utekelezaji bado uko chini sana, 8%. Na lakini wao kisingizio chao kikubwa wanasema kuna maeneo bado hatujalipa fidia, wanakosa korido kwa ajili ya kupitisha mitambo yao mikubwa. Lakini kwetu sisi tumeona kwamba walikuwa wana uwezo wa kufanya kazi hii walau wa kupitia upande mmoja wa mto. Lakini vile vile imeonekana kwamba anatumia wafanyakazi wachache, lugha ya kitaalamu ya kihandisi wanaita genge, unakuta ni watu wachache sana, hana magenge mengi. Kwa hiyo tumemshauri na tumemwambia kwamba kama atashindwa kufanya kazi kwa wakati, maana yake kwa kweli serikali haitamvumilia. Na nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti uweke utaratibu wa kuwafanyia follow up ya mara kwa mara hawa Chiko ili kuhakikisha mradi huu ufanyike kwa wakati, na ukizingatia mradi huu ni una interest kubwa sana na wananchi wa Bondeni, hasa wakazi wa mto Sinza ukianzia hapa Mkwajuni mpaka kule Ubungo Kibangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.